Na kwa kweli sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyosimamia serikali kwa ujumla, lakini katika eneo la kilimo tumemsikiza waziri alipokuwa bungeni Mheshimiwa Bashe, na tumeona kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini najua nilipokuwa nafuatilia vipindi vya bunge, inaonekana tumetoka katika bilioni karibu 250 na tumekwenda kwenye bilioni 900 na ushe. Sasa haya ni mabadiliko makubwa, na ndio maana mimi nasema kabisa kwamba mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba ameliona hili. Najua watu wake, kwa maana waziri mwenye dhamana, waziri mwenye dhamana equal anafanya kazi nzuri sana na tunampongeza kwa kazi anayofanya. Haya mabadiliko tumesikia pia yakitamka kitu kinachoitwa ruzuku inawekwa katika mbolea. Hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Litaleta mapinduzi makubwa katika si zao la pamba, tuna mazao mengine yote. Tuna hakika kwamba wananchi wote watafanya vizuri, kwa sababu ukitatua tatizo la mbolea kwa maana ya kuweka ruzuku, yani kuweka msuli wa serikali mle ndani, maana yake unaifanya kazi ya mkulima iwe nyepesi. Gharama zile zinapungua kwa sababu kuna sehemu fulani ambayo inabebwa na serikali kupitia ruzuku ambayo inatolewa pale. Nianze na zao la pamba kwa mfano. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, serikali imetamka wazi wazi, na ndicho tunachojitahidi kufanya sasa hivi, kwamba tutatoa mbegu zitatolewa bure. Ni kweli matamshi yetu yameelekeza kwamba kule mbele ya safari, wakati mkulima atakapouza pamba yake, itakatwa hiyo kutokana na kiasi ambacho atakuwa amekopeshwa. Na tayari unaona. Kwa hiyo kama kuna mwananchi amekaa halimi pamba, tayari kuna mlango hapo umefunguliwa wa kuhakikisha mbegu zinapatikana. Sio hivyo tu, viuatilifu navyo vinatolewa kwa utaratibu huo huo. Hakuna mtu anayetakiwa aende akalipe hela taslimu pale ili aweze kupewa dawa au aweze kupewa sumu kwa ajili ya kwenda kuulia hao wadudu ambao tumewataja hapa. Akaona moja ya maeneo ambayo yanatusumbua sana sasa hivi ukiangalia ni ajira kwa ajili ya vijana wetu. Sasa kuna swali kule nyuma ulikuwa unazungumza kwamba kuna viwanda vinaonekana vimekaa havifanyi kazi. Na havifanyi kazi kwa sababu hatuna malighafi ya kutosha. Na kwa vile malighafi ni kiduchu, inapatikana kidogo, matokeo yake ni kwamba wamefunga viwanda, na viwanda vikifungwa maana yake ni kwamba hakuna ajira kwa ajili ya vijana wetu. Sio hivyo tu, mapato ya serikali nayo yanapungua. Halmashauri zetu haziwezi kutengeneza sasa kitu kinachoitwa mapato ya ndani kwa ajili ya kuendesha halmashauri na vitu vingine. Watu wetu wanazalisha ndio, lakini hatuzalishi kitu kinachoitwa ziada. Maendeleo ni ziada. Kama tukienda tukakaa Kishapu, Shinyanga, tumekwenda Kahama, wanazalisha hapa, umekwenda Meatu, umekwenda maeneo kama Maswa, wanazalisha, alafu hicho walichozalisha wamemaliza. Sahau habari ya maendeleo. Kilimo ni biashara, kwa maana ya kwamba zamani watu walikuwa wanazungumza pamba, kahawa, nini, lakini watu sasa hivi kanda kwa mfano zote tu ya mashariki na magharibi, mpunga kwa mfano, huwezi kusema tena kwamba hili ni zao la chakula tu, ni zao la biashara. Sasa hivi tunavyozungumza, mtu analima parachichi, mtu analima kebichi, mtu analima mchicha, mtu analima mihogo. Halimi kwa ajili ya kula tu, analima kwa ajili ya kufanya biashara na kuuza. Na sasa hivi panajitokeza wafanya biashara kutoka hata nje ya nchi. Wana miundo mbinu yetu sasa hivi imeimprove, imekuwa mizuri. Kwa hiyo hatuoni ni kwa nini mtu ang'ang'anie tu kilimo kile cha zamani ambacho ni duni, ambacho ni cha nyuma, hakileti tija na vitu vingine. Kilimo ni biashara.